Tovuti za serikali katika nchi mbalimbali, ambapo kwa sasa tovuti ya polisi ya nchini Thailand, Royal Thai Police Office, ni miongoni mwa tovuti zilizoshambuliwa kimtandao, ambapo ilidukuliwa na baadaye kuangushwa kabisa, kitu ambacho kilipelekea hasira kwa vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hiyo. Naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi Mheshimiwa Prawit Wongsuwon alitangaza kukamata washukiwa 9 wa uhalifu huo mtandao pamoja na vifaa vyao, huku akiongeza ya kuwa serikali ya nchi hiyo haitalinyamazia tukio hilo na kusema watachukua hatua stahiki kwa kila atakayethibitika na uhalifu huo. Kuhusiana na taarifa hii, kipindi hiki cha Nipashe kimezungumza na mtaalamu wa usalama mtandao na masuala ya dijitali Bwana Yusuph Kileo, na hapa nimemuuliza kwanza nini haswa sababu ya tovuti za serikali kudukuliwa.
Malengo huwa yanakuwa tofauti kwa sababu kuna wengine wanakuwa wanataka kuchukua taarifa za watu, kuna wengine huwa wanataka kuzima tu au kuzuia tu serikali isifanye kazi yake ili kufikisha ujumbe fulani. Kwa hiyo malengo yanakuwa yanatofautiana kutegemea na tukio ambalo analifanya.
Kwa hiyo hakuna hasa faida kubwa ambayo wao wamekuwa wakiipata, labda kwa mfano fedha, inawezekana kudukua huko kwa taarifa za serikali kunawawezesha wao kupata fedha.
Hapana, hiyo sasa, hao wadukuzi, unajua wadukuzi wapo wa aina nyingi, na wadukuzi huwa wanatarget sehemu nyingi. Kama mdukuzi anaingia kwenye benki, kuna mambo mawili makubwa anakuwa anayataka. Anataka taarifa za wateja wa benki ili baadaye endelee kuzitumia, au anataka kuiba fedha kwenye benki husika ili aweze kutumia kwa matumizi yake mengine. Hiyo pesa inaitwa ni wizi mtandao, tofauti na udukuzi katika tovuti za serikali.
Sawa sawa, lakini tukiangalia kwa mfano Thailand yenyewe, kulikuwa kuna mswada wa sheria kwenye mitandao ulitakiwa ujadiliwe, lakini mwisho wa siku unakuwa kama unapuuzwa hivi. Ni kwa nini maeneo mengi sheria za mtandao zimekuwa zikikutana na changamoto mbalimbali?
Unajua changamoto kubwa na tunategemea kulijadili hili kwenye kazi inayofuata South Africa ni changamoto kubwa imeonekana zipo kubwa tatu, lakini nitazizungumzia mbili. Ya kwanza ni kwamba kunakuwa wale watendaji ama serikali inakuwa hajawaandaa kisaikolojia wananchi wake kujua kwamba kuna sheria mtandao itakuja na itakuwa na manufaa yapi kwao. Kwa hiyo unakuta kwamba inapokuwa hajaandaliwa kisaikolojia, sheria inakuja inatoka, yaani inaingia tu kwa wananchi, inakuta imesomwa na baadhi ya wahalifu mtandao, hasa watu wengine tu wa kawaida, ambapo tayari wanakutana na changamoto mbili tatu ambazo zipo, alafu inapelekea sasa kuwashawishi wengine kuzikataa. Hiyo ni moja. Lakini mbili, inakuwa mara nyingi tunaona asilimia 93 katika hasa bara la Afrika kwamba inashirikisha watu ambao uwezo wao uko chini. Yaani unakuta wanasheria wanakuwa wengi kuliko wale wataalam hasa wa masuala ya usalama katika mitandao, kitu ambacho kinapelekea sheria hizi sasa zinakutwa zinapokuja sasa kwenye jamii zinakuwa tayari zina mapungufu ya hapa na pale ya kero.
Haya, lakini tuangalie ujuzi hasa wa hawa wadukuzi unakuwa unatoka wapi, kwa sababu tukiangalia kwa mfano Thailand, kwa wale watu ambao wamekamatwa, kuna kijana mdogo tu ambaye amepatikana yeye pia kwenye huo udukuzi akiwa na umri wa miaka 19. Wanakuwa wanapata wapi mafunzo haya mpaka wanakuwa wanajua namna ya kudukua taarifa mbalimbali za serikali?
Unajua, elimu ya udukuzi ni sawa tu na usalama mtandao. Ni elimu ambayo mtu anaipata kupitia machapisho, kupitia vyuo na kadhalika. Ni elimu ambayo mwanausalama mtandao pia huwa anaipata, lakini yeye anakuja anaitumia vizuri. Kwa hiyo unakuta mwanafunzi kama huyo au mhalifu huyo mtandao kama huyo anakuwa amepitia chuoni, amesoma mambo hayo, alafu ameendelea kujiongezea mwenyewe kwa kupitia wanasema kujiongezea elimu binafsi, na baadaye sasa anaamua kutumia kile alichokipata kwa vibaya badala ya kutumia kwa vizuri. Kwa hiyo hicho ndio kinatokea, na watu wengi wanakuwa elimu hii ukiangalia nje hata miaka 15 tu anaweza kufanya vitu ambavyo si vizuri katika mitandao.
Ni Bwana Yusuph Kileo, yeye ni mtaalamu wa usalama mitandaoni na masuala ya dijitali, akizungumza na kipindi hiki cha Nipashe kuhusiana na swala zima la wahalifu wa mtandao ambao wameendelea kufanya udukuzi kwenye tovuti mbalimbali za serikali katika nchi mbalimbali duniani. Tuwasikilize tena washirika wetu, alafu tukirejea tutaendelea na kipindi hiki cha Nipashe. Mimi ni Bahati Alex.
Uwezo wa kunogesha upendo.